Wewe ni muumini wa dini gani?
Muislamu.
Unasali au ni wale Waislamu wa mradi Muislamu?
Sio swala tano, Ijumaa.
Ah, wewe ni wa Ijumaa. Vizuri kusema kweli. Mimi nitakuwa na maswali mawili tu. Kama utakuwa unalo utaniambia, kama huna nitakuuliza ndani ya dakika 10. Mungu akipenda, acha tusubiri ifike hiyo dakika. Kama una swali niulize, make tumeonana uso kwa macho. Subiri, nimesharudi ninapokaa, na kama huna vizuri. Geleni hapa nitapata wapi? Wapi wanauza geleni?
Nini?
Lita 5, yani kile chombo cha dumu.
Ah, dumu kule mjini. Kule mjini utapata.
Leo Jumapili hakuna nini?
Ya, leo wafungwa kwa asilimia kubwa wanakuwa kanisani.
Ndio shida hii.
Kesho atakuwepo.
Mimi kesho nataka nichomoke alfajiri, niende kwa maporini kwangu huko. Nataka niwe nazo zile kwenye gari. Sasa najiuliza wapi nitaenda nitazipata zile.
Kule mjini zinapatikana.
Ni wakati nakuja hivi nimepita kitizama duka limefungwa. Na duka nikakumbuka Jumapili leo wa kufungua.
Leo Jumapili. Leo Jumapili hawanaga utaratibu wa kufungua maduka.
Kawaida kuuliza watu dini yao kwa sababu mimi naamini Mungu yupo.
Kweli.
Sasa nimekuuliza wewe dini kwa maana ya wewe ndio ulinitafuta ukasema ni positive. Na wewe ndio ulikuwa unapima unasema mstari unapotea. Leo nimewasili Kigoma, mstari haupo na umepima mwenyewe. Mimi kazi yangu nina rekodi tu hii kama evidence. Mpaka dakika 6 mstari hamna. Na hivi vipimo ni vipimo real kabisa, sio vipimo vya ubabaishaji. Kuwa positive lazima pale pale uchore, lakini mpaka sasa hakuna. Kwa hiyo cha kwanza nakushauri, nenda msikitini au nyumbani kwako kasali kumshukuru Mungu kwa hatua hii. Hatua hii huwezi kuipata kwa kula karanga hata miaka 20. Lakini ni siku 5. Umesema umeanza Jumanne, si ndio? Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, leo Jumapili. Jumapili. Upande wangu nasema namshukuru Mungu kwa sababu wazo langu la kutengeneza 45 kukidhi haja kwa watu wote kwa muda mfupi imekamilika. Kwa sasa hivi hutumii dawa tena kama mgonjwa. Unatumia dawa kama mtu anaendelea kulinda damu na kusafisha damu. Kwa hiyo ushauri wangu, utapima tena kwa muda wa siku 30. Yaani kutoka leo utahesabu siku 30 utapima. Alafu utahesabu tena siku 30. Utahesabu tena siku 30. Kipindi hichi cha siku 30 30 nakusihi usiwe na mahusiano hata ya kuvaa mpira na mwanamke au mahusiano ya kingono kwa njia yoyote ile. Ni ushauri, ukiona unakufaa uchukue, ukiona ukufai achana nao. Ushauri wangu wa kwanza ni huo. Ushauri wangu wa pili ndio wa mwisho. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ni A kama sikosei, positive.
Hey. Mimi nikushauri utumie hata vidonge vya vitamini B, C, lakini ushauri hasa mimi ningetaka asubuhi ukiamka tu, Mungu akakuwazindua salama ile kabla hujaenda kwenye mihangaiko, meza vitunguu saumu punje 3 kama vidonge. Meza. Afu endelea kufanya shughuli zako. Lakini kama nyumbani una blender, chukua tango, bamia, karoti, afu kamilie na kijiko kimoja cha limao. Kama utapata na mlonge kidogo, kijiko kidogo, uchanganye. Blender, kunywa. Hii itasaidia sana kuilinda damu. So dakika 10 ukitazama pembeni kwa kipimo unaona kama kuna alama ya weusi. Sawa. Sasa ilinde damu yako. Kwa hiyo hivyo vitu havina gharama. Zaidi za kwa 1000, 2000 una blender unapata. Kama una mtu wa kutengenezea, acha upige mara hizi mchana na usiku. Muhimu sana kuibooster hizi protini ili hali iwe nzuri zaidi, usirudie hapa. Kwa ushauri wangu ni huo. Kwa hiyo tutakiane siku njema. Mungu akurudishe salama huko kwenu ulipo. Mimi natengeneza hapa, natengeneza Chanjo nilishaitengenezaga muda mrefu na ikaleta tija nzuri, lakini nimekuja kuifanyia marekebisho ya mwisho. Kama Mungu atatukutanisha pale Kasulu, ukameza, biashara ikaisha.